Hello, ebana mambo vipi mwana universe? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuletea habari ni kuhusiana na nini ambacho kilimkuta Nay wa Mitego baada ya kutoa wimbo wake wa Sauti ya Watu hivi karibuni. Nay wa Mitego alitoa wimbo akawa anaizungumzia sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameongea mambo mengi sana kuwatetea Watanzania na kuwakilisha kipi ambacho Watanzania kinawasumbua. Sasa ni kipi ambacho kimemkuta Nay wa Mitego baada ya wimbo huo? Nay wa Mitego amepata nafasi ya kuzungumza na viongozi wa chama pinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ameongea mambo mengi sana kwamba ni nini ambacho kilimu influence mpaka akatoa wimbo kama ule na ni kipi ambacho alikuwa anakilenga sana kwenye ule wimbo. Nay wa Mitego amefunguka, ameongea kila kitu ambacho alikifanya kwenye wimbo wake na kwa nini alitoa wimbo kama ule. Sasa Nay wa Mitego ni kipi ambacho pia amekipata kupitia wimbo ule na kupitia huo mkutano aliofanya na viongozi wa chama pinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Watanzania wengi sana wameonyesha kumsapoti Nay wa Mitego kwa kila ambacho alikifanya. Nay wa Mitego amepewa hela nyingi sana ambazo zimekusanywa kwa ajili ya kumpongeza kutokana na kile ambacho alikifanya. Sasa naomba ufuatilie clip hii mpaka mwisho pia uweze kujua ni kipi ambacho kimetokea na ni kipi ambacho alikipata na Watanzania walimwambia nini Nay wa Mitego. Naomba ufuatilie clip hii, baadaye nitakurudia. Lakini kwa wewe ambao bado hujasubscribe katika channel ya Mzawa Media, naomba nikualike basi uweze kusubscribe kwa sababu tupo tumeshapamba moto. Bado tunaendelea kutoa habari za msingi na ni za muhimu pia. Naomba usubscribe. Fuatilia clip hii pia baadaye nitakushukuru sana. Asante.
Kwa hiyo nakukaribisha Nay. By the way, Adamu, asante, nimepokea dola 50 kutoka kwako. Kwa hiyo nimeshapokea 50 50 50 50, nafikiri kama nne hivi. Na 100,000 ambayo nishaituma jana kwa Nay wa Mitego. Na Nay, kama utaweza, pesa utakayotumiwa unaweza ukani back channel mimi kwenye WhatsApp ili kusudi baadaye labda tufanye hesabu. Karibu sana Nay, mambo vipi kaka, na uendelee.
Nashukuru sana kwa nafasi. Pia nirudie tena, jana nilizungumza kidogo, but hii ni faraja kubwa sana kwangu kwamba hivi ni vitu ambavyo ni moja kati ya vitu ambavyo labda tunavimiss kwa wale wachache ambao hatupo kwenye upande wa kuimba zile pambio za kusifia kila kitu. Kuna wakina sisi ambao tulichagua kuwa upande wa wananchi na kuamini kwenye mabadiliko kwamba kuna vitu lazima viwekwe sawa. Moja kati ya vitu ambavyo tunavikosa na vinatufanya sometimes tunakuwa tunarudi nyuma ni kwamba hatuna imani na nani wa kututetea sisi, ijapokuwa tunakuwa tumeamua kufanya kitu kwa ajili ya maskini wenzetu, Watanzania wenzetu kwa ambao hawana sauti. Tunaamua kusema okay, acha nitumie sanaa yangu kwa ajili ya kufanya hiki, lakini unajua kabisa likitokea lolote nani atakuja kunitetea. But hii Clubhouse ambayo imefanyika jana na leo muda huu, mimi binafsi imenitia nguvu, yani imenitia nguvu. Niseme tu kwenye changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi. Ukizingatia tayari mimi nina familia na baadhi ambao wanafanya pia, nina imani kwamba wana familia. Kwa mtu kama Roma ana familia pia, mpaka ifika time nadhani akaondoka nchini. Changamoto ni nyingi sana, kwa sababu ukifanya mziki wa design hii, kwanza kabisa unapishana na vile vyanzo vyote ambazo vinafanya msanii upate hela kwenye industry ya Tanzania. Hela kidogo ambayo utaipata labda ni kwenye digital platform kiasi ambayo ndio utakaoipata, ambayo haitoshelezi kabisa. Changamoto zingine ni kwamba ukweli ni wazi kabisa kwamba wanatambua nguvu ya mziki huu ambao labda mimi naufanya na wengine, wanatambua nguvu yake, wanajua kabisa Watanzania wanataka kusikia hiki, kwa sababu tunaimba vitu ambavyo vinawatachi Watanzania, hata wahusika pia najua wanafahamu. Kinachofanyika ni sisi tunakupishana na vitu vingi sana, licha ya kwamba nguvu na demand labda inakuwa kubwa. Industry yetu inategemea sana events. Events zinazofanyika ukiangalia kwa mwaka zinaweza kufanyika events nyingi sana, lakini unaweza usimuone Nay wa Mitego. Na sio kwamba Nay wa Mitego hata labda hahitajiki kwenye hizo show, Anahitajika, inawezekana ikawa ndio msanii namba moja ambaye anatajwa zaidi kuwepo kwenye hizo events kuliko msanii yoyote, lakini kwa sababu Nay kuna kitu anakifanya ambacho hakiwapendezi watu fulani, hata makampuni, wadau wanaogopa kukupa hizo show, wanaona kabisa tukikupa show maybe wahusika hawatopendezewa na wenyewe watakwama. Hizi ni moja kati ya changamoto ambazo tunazipitia sana, hasa kwa upande wangu. Inafika time mimi ilifika time niliamua kufanya show zangu mwenyewe kwa sababu mimi nina watoto watatu ambao wanasoma. Nafanya kwa sababu napenda ninachokifanya. Mimi nadhani watu wajue tu kwamba ninachokifanya nakipenda, sijawahi kujutia. Sijuagi ujasiri naupata wa, natambua yanayowakuta wengine, lakini sijawahi kuacha wala kufikiria kuacha kufanya ninachokifanya, japokuwa pia inaleta changamoto kubwa sana mpaka kwenye familia yangu. In short, niwaambie tu mama yangu hapendi na hataki hata kusikia. Inafika wakati ukitoa wimbo kama huu Sauti ya Watu, inabidi uzime simu kwa muda mrefu sana ili isipatikane na isijulikane wapi ulipo. In short sana, sipatikani kwa namba yangu ya kawaida, si kwa kusudi, lakini kwa sababu ya kuepukana na matatizo ya hapa na pale. Kuna kipindi mimi ilifika time nilikuwa na wakati mgumu sana sana sana, kwa sababu nilikuwa sipati show. Vyanzo vya pesa vilikuwa hakuna kabisa, na mziki pia unahitaji capital. Kipindi cha nyuma, miaka mitatu nyuma, kipindi cha utawala wa marehemu, nadhani ilikuwa ni maisha yalikuwa ni magumu sana, hasa kwa upande wangu nikizungumza kwamba ilifika time hata mimi nilikuwa nafika hatua na andaa show zangu mwenyewe. Nikiandaa show zangu mwenyewe nilikuwa nanyimwa vibali. Nakumbuka nilishai kunyimwa kibali mkoani Iringa. Iringa nilinyimwa kibali. Afisa utamaduni aliniambia, bwana, tumepata agizo kutoka kwa mkuu wa mkoa kwamba huruhusiwi kufanya tamasha hapa, na ilikuwa ni siku ya tamasha, nishafanya matangazo karibu wiki mbili. Na nilikuwa ili ilikuwa Jumamosi, Jumapili yake nilikuwa na show Mafinga. Baada ya ile show kukwama, na nilikuwa nimeshatumia gharama zangu ndogo ndogo ambazo nilikuwa nimefanya matangazo kama wiki mbili nzima, nikawa nimekwamia hapo, nikasema ngoja niende kwenye show ya Jumapili ambayo ilikuwa ni Mafinga. Lakini kufika Mafinga pia nikaambiwa bwana, hapa huruhusiwi kufanya tamasha lolote. Ni maagizo kutoka kwa mkuu wa wilaya kwamba bwana, wewe huruhusiwi kufanya tamasha lolote hapa. Ilifika time baada ya kama mwezi mmoja mbele niliandaa tamasha lingine, nakumbuka Chunya. Chunya pia ilikuwa hivyo hivyo, nilikuwa nimeshafanya maandalizi yote, nikafuatilia kibali mapema sana ili nisije nikakwama tena, lakini siku ya tamasha, wakati wa kufanya PA, ile public announcement, polisi wakaja wakasema, bwana, huruhusiwi kufanya tamasha hapa. Nikasema kwa nini? Kwa sababu mimi kibali tayari ninacho, kila kitu. Akasema bwana, ni maagizo, huruhusiwi kufanya hili tamasha hapa. Ilifika hatua mpaka nakumbuka kipindi kile waziri alikuwa naibu waziri alikuwa Juliana Shonza. Nilimpigia simu nikamwambia mimi niko Mbeya na nimeandaa tamasha langu Chunya, lakini umefika wakati wa kufanya matangazo ya mtaani, nimekatazwa kufanya hili tamasha. Nilikuja kuruhusiwa, akasema subiri kwanza, ngoja nipige simu nione kwa nini wanakukataza usifanye hiyo show. Baada ya kukaa baada kama saa moja, akaja akanipigia simu, ilikuwa muda tayari umeenda, ilikuwa karibu ni saa 1 usiku. Akaniambia nimeshazungumza na watu wa hapo, nilikuwa siwapati, lakini unaruhusiwa kufanya tamasha lako. Muda ulikuwa umeshaenda na matamasha ya mikoani bila kufanya PA kidogo inakuwa tamasha haliwezi kufanyika. So lile tamasha sikuweza kulifanya kwa sababu tayari muda ulikuwa umeenda, alafu hata ningefanya nadhani nisingepata watu pia. So hizi ni changamoto ambazo nazipitia sana sana sana, lakini still sijawahi kukata tamaa. Sijawahi kukata tamaa. Mama yangu hapendi kusikia kufanya ninachokifanya. Hapendi kabisa kwa sababu ashashuhudia matatizo kadhaa ambayo nimeyapitia. Kama watu wanakumbuka kipindi cha marehemu Magufuli nishakamatwa, Nilipotoa wimbo wa Wapo, nilikamatwa, nilipitia mazingira magumu sana sana sana, lakini pia tu hili kipindi nakamatwa, polisi walikuwa fair sana upande wangu, nisiwe mnafiki. Polisi nadhani ndio waliniokoa mimi labda mpaka kuwa salama mpaka leo hii naweza kuzungumza na kuendelea kuimba nyimbo ninazoimba, kwa sababu nakumbuka polisi ambao walikuja kunikamata, nilikuwa kwenye show Turiani. Turiani ni Morogoro kama sio Dodoma, kama sikosei. Walivyokuja kunikamata, alikuja mkubwa wao akaniambia, okay, tumekuja kukamata, unajua ulichokifanya? Nikamwambia ndio. Akasema okay, uko chini ya ulinzi kuanzia hivi sasa, but unaweza kufanya chochote ili kujulisha watu wakatambua kwamba umekamatwa. Tofauti na hapo, mtu aliyetuagiza tuje kukamata, sijui kama kutakuwa na usalama, na tunaamini ulichokifanya Watanzania wanakipenda. For well kabisa, kama watu wanakumbuka, mimi ndo nilipata nafasi ya kuweza kuposti kwenye peji yangu na watu wakatambua kwamba nimekamatwa Morogoro na niko chini ya ulinzi. Baada ya hapo nakumbuka mpaka polisi kama watu nadhani hawafahamu, kuna baadhi ya polisi ambao walikuja kunikamata walisimamishwa kazi na waliwekwa ndani. Nadhani hiki ni kitu ambacho labda watu hawakifahamu. Kuna baadhi ya polisi nilikuja kuzungumza nao, walikuja kunitafuta, bwana, unakumbuka kipindi fulani tokea hivi na hivi na hivi. Walikamatwa na nakumbuka nilipopelekwa Morogoro mjini, kuna baadhi ya polisi wawili nikawa nimepata taarifa, bwana, kati ya polisi walikuja kukamata kuna mmoja, wawili nadhani wako ndani. Tatizo ni nini? Wanahojiwa ilikuwaje mpaka mimi niliweza kupata nafasi ya kupost. So hizi ni changamoto ambazo tunazipitia, lakini baada ya hapo nilikuja baada ya mwaka mmoja mbele, kama sio miaka miwili, nilikuja nitoa wimbo unaitwa Alisema. Moja kati ya vipindi ambavyo nilipitia wakati mgumu sana chini chini, bila watu kufahamu. Nakumbuka mwanasheria wangu anaitwa Mwesi ambaye amekuwa karibu na mimi sana sana, amekuwa akinisaidia sometimes hata bila malipo yoyote, kwa sababu ni mwanasheria na nina imani anapenda hiki ambacho nakifanya na pia anapenda muziki, alikuwa ananisaidia sana. Mimi nishafunguliwa kesi na BASATA, yani BASATA, Baraza la Sanaa ambalo lipo kwa ajili ya kulinda sanaa, kusimamia wasanii. Walinifungulia kesi mimi Oysterbay. Nilikuwa naenda kuripoti ndani ya karibu miezi 3 minne baada ya kutoa wimbo wa Alisema. Nakumbuka niliitwa kwa ajili ya kuhojiwa kuhusiana na mashairi ambayo nilikuwa nimeyaimba mle, na mwisho wa siku nilikuwa na polisi pale ndani na walimtoa mwanasheria wangu sababu nilikuwa najua situation inayoendelea. Kuna baadhi
Mnamsikia Nay au ni upande wangu?
Hapana, tusikii,
Amekatika.
Hapana, hasikiki.
Napotea.
Potea.
amepotea.
Brother Nay, fungua mic yako tena ujaribu kuzungumza, umepotea.
ya kufanya hiki ambacho unachokifanya au ukahisi upo huru. Sasa huu wimbo ulioimba sasa hizi ni kosa kisheria. Nikafunguliwa baadhi ya maneno ambayo niliyazungumza mle kwamba lawama zote huu wimbo wanaweza wakapata nafasi hapo.
Ndiyo, unasikika Nay, endelea.
Nasikika vizuri? Kwa wale ambao walikuwa hawajausikia wimbo wa Alisema, wanaweza wakausikiliza. Moja kati ya vipengele ambavyo vilikuwa wao walikuwa wanavishikilia bango kwamba ni kesi, na ndio nilifunguliwa, na ijapokuwa nikawa na ripoti sana Oysterbay, ni kipengele ambacho nilisema lawama zote kwa Jioni, na baadhi ya vipengele kama vitatu vinne kwenye ule wimbo. Baada ya hapo nafikiri nilivyotoka BASATA nilipelekwa Oysterbay. Nilienda polisi nikaambiwa makosa yangu, lakini baada ya hapo nikakabidhiwa pale miti kwa wiki mara mbili, kwa nikawa naenda Oysterbay karibu mara mbili kwa wiki kwenda kuripoti. Hiki kilikuwa ni kipindi kigumu sana ambacho nilikuwa nimekipitia. In short ni kwamba sijawahi kukata tamaa kwa sababu naamini, ukiamini mimi ni kwamba si kwa nia mbaya, ni kwa sababu ya wenzangu nadhani wanakosa sauti ya kuzungumza kile wanachokipitia.
Kipaji changu nadhani nilipewa kwa makusudi. Mwenyezi Mungu ana makusudi yake kwangu kunipa kipaji nilichopewa, na napenda nikipata nafasi ya kuzungumza au kutumia nafasi yangu nilionayo kuzungumza matatizo ya watu, huwa nazungumza. Changamoto ni nyingi sana, nyingi sana, lakini kuna wakati nakuwa tu na imani ya kwamba hiki ninachokifanya sio makosa. Najua watu wengi wanaokaaga upande wa wananchi, wakaa upande wa kuamini kwamba kuna kitu inabidi kizungumza, wanapata matatizo kani kwa sababu tu ya usalama wangu, lakini bado nikiamini kwamba hakuna nilichokosea, sijavunja sheria. Nadhani tunakuwa wapweke sana. Cha mwisho tu, kuna upweke unakuwa upweke gani wa watu kuonyesha thamini kile unachokifanya. Ijapokuwa imani kubwa, naamini siku moja Watanzania au hawa hawa ambao wanaishi nakosea, kuna siku wanaweza wakaja kunivisha taji la kwamba okay, kuna kitu ulikifanya na haya ni matunda yake. Hiki ndio ambacho nakiamini. Niseme tu shukran kwa Clubhouse hii ya leo, inanipa moyo, inanipa nguvu ya kwamba kuna watu tunaweza tukawa tunafanya, lakini kuna watu wanathamini.
Yes, amepotea tena.
Yeah, amekatika.
Alikuwa anamalizia lakini nafikiri Nay, kama unatusikia jaribu kuongea.
Okay, sikika vizuri
Ndio, nafikiri ulikuwa unafikia ukingoni. Karibu.
hapo? Nasikika vizuri?
Ndio Nay, unasikika.
Niseme tu nimalizie kwa kusema tunahitaji faraja, nguvu mtaani na wananchi wanatambua tunachokifanya fanya kama sisi wapo wanatambua kwamba sometimes Watanzania wanahitaji kusemewa, kwa sababu si vibaya na si dhambi, na tunafanya si kwa nia mbaya, kwa sababu tuna imani maybe wako busy kwenye kupambana, na kwa sababu waliwekwa kwa nia nzuri, tuliwachagua kwa nia nzuri, na sidhani kama pia kwa asilimia kubwa wana nia mbaya. Kuna vingine labda hawavijui, lakini sisi tulio chini tuize jumbe negative na kutuumiza, wanatakiwa kuchukulia positive sana na kuvifanyia kazi. Lakini pia niseme shukrani kwa watu ambao wamekuwa positive kwetu na kutusupport, na in short tu nimefurahi kushare changamoto kadhaa ambazo nazipitia na wengine wanazipitia. Wapo watu wanapitia changamoto hizi. Nadhani mfano mzuri tu ni ndugu yangu yeye hayupo nchini, lakini nina imani anajua ni nini watu wanataka kusikia kutoka kwake, hasa Watanzania kwa the way situation ilivyo. Wimbo wangu wa Sauti ya Watu ndio huo hapo. Shukrani kwa sapoti, shukrani kwa watu ambao mnaendelea kusikiliza. Kwa yoyote mwenye swali, nafikiri mimi nitaruhusu na nitajibu.